Pengine wengine walikuwa wanajua tu sasa huyu mzee vipi anatuchelewesha kwenda nyumbani. Sisi tunaongozwa na Roho kwa ajili ya kusaidia watu. Tunaongozwa na Roho kwa ajili ya kusaidia watu. Matatizo yanazuia uchumi, matatizo yanazuia baraka, matatizo yanazuia uchumi, matatizo yanasababisha usipige hatua hata kiroho. Hata kama ungekuwa mpambanaji, kama una kifungo kitazuia hicho kifungo usifike unakotakiwa kufika. Yeye aliyehamishwa na kufanyaje na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Ndio wazo la Mungu hilo. Nataka tumsikilize mwingine hapo tulipokuwa tunazungumzia habari ya nywele za kichomo. Nataka kwa sababu hakuwa peke yake, kuna mama pale naye alikuwa tena amekaa kwenye kiti anakula burudani, anasema hii hainihusu, hii inamuhusu wa Mwanza tu, maana wa Mwanza yeye alikuwa chapu.
Asifiwe.
Hebu izime ile kule, hebu izime, maana nimegundua kitu hapa, maana frequency zinashikana na hiyo.
Asifiwe. Mimi kwa kweli nilikuwa sijui kwamba nilichukuliwa nywele, ila nimejikuta tu mtumishi wa Mungu alivyokuwa anaongea, nikajikuta kumbe kweli nilichukuliwa nywele, sijui kwamba nilichukuliwa wakati gani, sikujua.
Hebu chukua hiyo weka hapo, hiyo chomoe hapo. Endelea tu kuongea.
Ndivyo ilivyojitokeza siku ya Jumapili hivyo ndio nikajua kwamba kumbe huko nyuma labda nilichukuliwa nywele.
Sio Jumapili au haupo bado?
Ilikuwa ni Alhamisi.
Yes.
Ndio hivyo, lakini kipindi niko
Pandisha hili
najisikia wakati mwingine
angalia maji.
Hali ina chenji, unasikia nguvu zinaisha mwilini, unajisikia kama ufahamu unaruka vile. Yaani unasikia vitu vingi vinafanyika mwilini, haujui kwamba ulikuwaje. Yaani unajikuta huko vile tu, haujui kwamba nimekuwaje.
Na maisha yako ya nyuma yalikuwaje kabla ya tamko hilo la nywele?
Maisha yangu ya nyuma yalikuwa mazuri, na tulikuwa tukifanya kazi na mume wangu, tulikuwa kwa kweli tunapata sana, tunaingiza kipato kikubwa sana, lakini ilifikia kipindi fulani tukaanza kushuka, tusiingize zaidi ya kule tulivyoingiza nyuma. Tukaanza kushuka taratibu taratibu, baadaye yakaanza magonjwa kila wakati, ndipo vikaingia vifo kwa watoto, na baadaye nikampoteza mume wangu. Ndiyo maisha yangu hayo niliyoyapitia.
Wewe hukuwa unapoteza poteza kumbukumbu?
Kumbukumbu ninapoteza mpaka sasa.
Kwa hiyo unakuwa unapotezaje? Kwa mfano, unaweza ukaambiwa mbili.